Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu kaka yetu Frederick Sumaye ambaye ni mratibu wa kampeni kanda ya Kaskazini, kisaidiwa na mjumbe wa Kamati Kuu ndugu Namelok Sokoine, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Patrick Boisafi, kamati za siasa ngazi ya mkoa na wilaya, wenza wa viongozi wana Millennium, wagombea wa ubunge ndugu Anne Kilango Malecela wa jimbo la Same Mashariki na Dr. David Matayo wa jimbo la Same Magharibi, wagombea wote wa udiwani wa wilaya hii ya Same, viongozi wetu wa dini, lakini tambue na wazee wa Same, wazee mashuhuri wa Same, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana, vikundi vya hamasa, ndugu wanahabari, Same oye! Mreveli, Herewa, nashukuru sana. Pabakie hivyo hivyo Herewa, msichafue, msichafue hata kidogo. Ndugu zangu, niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutufikisha Same tukiwa salama. Wenye mabango shusheni basi wengine waone mbele. Shusheni wengine waone mbele, mabango yote shusheni. Kwa nashukuru kwa kufika hapa Same salama, lakini nashukuru wakati nakuja huku nikitoka mkoa wa Tanga nilifanyiwa send off pale Korogwe. Pale walinifanyia send off. Lakini nimefika Same, hii reception nimeielewa. Same oye! Hii ni kweli reception. Ina maana wana Same wamenikubali na walikuwa wananisubiri kwa hamu. Kama wana Same ni wakwe na mashemegi, basi nimekubalika. Same oye! Nawashukuru sana, nawashukuru sana wana Same kwa umoja huu na mshikamano mliouonesha. Nashukuru sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, lengo la ziara yetu mara hii si kikazi, bali ni kuja kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuomba kura. Lakini kabla kufanya hivyo, mniruhusu nami nipitie kidogo. Wabunge wamesema, wagombea ubunge wamesema yale tuliyoyafanya, nami nitagusia machache sana. Niseme tu kwanza, nikiri mabilioni yameingia kwenye wilaya hii kwa sababu ya kufanya kazi za maendeleo. Same oye! Kwenye sekta ya umeme wamesema ilani ya uchaguzi ilitutuma tupeleke umeme kwenye vijiji vyote, lakini tumefanya zaidi, tumekwenda kwenye vitongoji. Nataka niwaambie kwa Tanzania nzima tumeshamaliza nusu vitongoji, nusu vilobaki. Nadhani mwaka mmoja na nusu unaokuja Tanzania yote itawaka umeme. Tanzania oye! Lakini niwaambie, Mwaka 2010 nilipoanza kampeni kwa mara ya kwanza kama mgombea mwenza, kituo cha kwanza kwenye kampeni zile ilikuwa hapa Same, na nilikwenda kwenye kijiji kimoja, sikumbuki jina, kulikuwa na uwanja wa kampeni Hedaru, na pale nilikikuta kizahanati kibovu sana, na lililonisikitisha walikuwa wanatoa huduma za kina mama wajawazito kujifungua pale, lakini hali niliyoiona haikunifurahisha hata kidogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa mgombea mwenza, lakini niliweka nia kichwani kwangu kurekebisha hali ile kwa Tanzania nzima. Leo namshukuru Mungu, nimeweza kuirekebisha hali ile. Nimeweza sana kurekebisha, na tutaendelea kujenga hospitali za wilaya, kujenga vituo vya afya vyenye zana kamili za matibabu, lakini pia madawa na watumishi. Tutaendelea kufanya kazi hiyo. Nilikuwa Tanga na kule Tanga nadhani ilikuwa wilaya ya Pangani, hapana, Pwani, Chalinze na Bagamoyo. Katika kutoa taarifa za huduma za afya, hawana mwanamke aliyefariki wakati wa kujifungua kwa mwaka mzima huu. Na hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Kufa kupo, tutakufa, lakini kujifungua isiwe sababu, kuleta maisha mapya isiwe sababu. Kwa hiyo tutajitahidi kueneza vituo vya afya, hospitali za wilaya zenye vitendea kazi kamili kwa Tanzania nzima. Na kwa hapa Same, kwa wilaya ya Same tumeshafanya vituo tulivyovifanya nadhani kama 6 hivi, na sasa tunakwenda kukamilisha vituo vingine vya afya 3 na zahanati 5 ambazo tayari zinajengwa. Lakini mbele huko tunakwenda kujenga vituo vingine vya afya kwenye kata za Vudee, Mshewa na Makanya. Tunaendelea kujenga vituo vya afya. Same oye! Katika masuala ya maji safi na salama, maji safi na salama, tumeweza kuinua kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kutoka 45% mwaka 2020 hadi 95% katika maeneo ya mjini, na vile vile kutoka 49% karibu 50 kufikia 62.1%. Lakini katika hatua ya kihistoria tulikamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa Same Mwanga Korogwe, na nadhani tayari umeanza kutoa huduma. Tunajipanga kwenda na awamu ya pili ambayo itamalizia kata zilizobaki upande wa Same na kuingia kule Korogwe. Kwa ahadi yetu kwa wanasame na Watanzania, ahadi yetu kwa wanasame na Watanzania ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma maji safi na salama karibu na alipo. Hiyo ndiyo ahadi yetu. Kwa upande wa elimu, tutaendelea kujenga miundombinu ya elimu, tutaendelea na sera yetu ya elimu bila malipo. Serikali italipia watoto wetu.
Tutaendelea kujenga VETA, lakini pia tutaendelea kutunisha mfuko wa wale wanaokwenda vyuo vikuu waweze kukopa na wende vyuo vikuu kwa wingi zaidi. Ndugu zangu wa Same, ndugu zangu na Same, natambua ajenda yenu kubwa zaidi ya miundombinu barabara. Niseme kwamba tulianza na ujenzi wa barabara ya Mkomazi Kisiwani Same yenye urefu wa kilomita 101, ambapo barabara hii tumeigawa kwa sehemu mbili, lots mbili. Kipande cha kwanza ni Mkomazi Ndugu kilomita 36, ambapo ujenzi umeanza na gharama yake ni bilioni 59. Lakini pia mkandarasi hapa ameshajenga kilomita 10. Lakini vile vile tumeshampata mkandarasi wa ujenzi wa sehemu ya pili ya Mroyo Same kilomita 51 na
Congratulations.
kumlipa fedha za awali ili aanze kazi. Niwahakikishie kuwa tunaenda kukamilisha barabara hii muhimu kwa usafirishaji wa mazao ya kilimo. Vile vile natambua kwa kule tarafa za Mamba na kwengineko kunakolimwa tangawizi, wakati wa mvua ni shida sana kuteremsha tangawizi kwenda kwenye maeneo mengine.